Mimi kisiasa hija yangu ni Tanzania. Kwa hiyo na nikija hapa ninakuja kwenye hija, na nakuja kwenye hija kwenye sababu tatu. Ya kwanza ni undugu wa hizi jamii ambako ziko hapa ziwa au maziwa makubwa. Neno Chato wengine wajue maana yake, lakini mimi nafikiri Chato, obwato, norkumanya obwato. Obwato ni bwa aina mbili au aina tatu. Obwato wa kwanza ni ule kwa Kiswahili unasema mtumbwe, unakwenda baharini for usafiri au kuvua. Obwo n'obwato, hii ni bwato. Bwato nyingine ni ile ya kutengeneza ile pombe ya kienyeji, orwarwa, walikuwa wanatengenezea kwenye hiyo like a canoe, but wanaita obwato, wanaoita obwato. Alafu ya tatu ni mahali ng'ombe zinakunywa maji, unatengeneza ni kama a trough. Hii vile vile wanaita bwato. Kwa hiyo sijui jina Chato ilikuwa Chato gani? Chato cha pombe, Chato cha kwenda baharini ziwani kuvua, au Chato cha kunywesha ng'ombe. Lazima mfanye utafiti mtuelezee. Lakini sio Chato peke yake. Wakati askofu alikuwa anaomba pale, walisema jina lake ni Wemugizi. Ni Wemugizi ni jina lake. Yeah. Hiyo ni sentence. Unajua lugha za hapa unaweza kuweka sentence kwa neno moja. Ni Wemugizi, maana yake Mungu ndio alitengeneza mambo ya yule bwana. Ni Wemugizi, Mungu ndiye amemleta, is the one who did the work. Mungu. Kwa hiyo ukija huku majina ya maeneo yote, yani Busisi wakati tunapigana vita nilipitia pale kwenye kivuko cha Busisi, nikawauliza, akasema Busisi maana yake nini? Walisema ni vile vidudu vidogo vyeusi, vile vidogo sana, na ndivyo tunaviita kwenye lugha za kule Uganda. Obusisi. Obusisi ni tofauti na vile vidudu vingine, enkuyege, empazi, nanga, the ants, white ants, enkyebere. Hii ni tofauti, ni ile nyeusi ndogo. Kwa hiyo kimila, kilugha, historia, nikija huku na kuja kwenye hija. Pili, hapa kuanzia pale Mwanza na baadaye nitakuja kumuomba His Excellency Magufuli safari nyingine aniruhusu niende sehemu anaita Bwanga. Bwanga, kwanza nyinyi mnaweza kuwa hamjua maana ya Bwanga. Bwanga ni, it's a type of reed, the small one.
There is the big reed, but there are the small ones. Hizo ndio wanaita obwanga bingo, bwanga. Wakati mwingine bwanga inaweza kumaanisha wakati nani ya kuvuta this smoking pipe, kiko kama kimezibikia, kime blocked, hiyo vile vile inaweza kuwa bwanga. Lakini kihistoria mwaka 1889 mzungu mmoja wanamuita Stanley alipita hapa akaandika kwenye kitabu yake Through the Dark Continent juu ya bwanga. Kuna namna aliandika, nilikuwa nimeshamwelezea His Excellency Magufuli about that bwanga, historia yake. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa barabara ya kuunganisha maziwa makuu huku na pwani. Watu wetu walikuwa wanapitia hapa, wafanyabiashara wanatoka Zanzibar wanapita Bagamoyo, wanakuja Tabora, Shinyanga. Kuna sehemu nyingine wanaita Kageye. Kageye sijui iko wapi. Wanajiandika sana sana kwenye historia. Kwa hiyo vile hii ndiyo barabara ilikuwa inatuletea bidhaa za biashara kutoka ngamboni kuja hapa maziwa makuu, hata tangu zamani kabla ya wazungu. Kwa hiyo vile vile kuna watu wanaita wale Wanyamwezi. Wanyamwezi kule kwetu walikuwa wanawaita Abarunganwa. Wale Waganda wenu walikuwa hawajui maneno mengine ya Kiswahili vizuri, walisikia wanasema waungwana. Sasa wale wakageusha neno wakasema Abarunganwa. Kwa hiyo Wanyamwezi wote walikuwa wanawaita Abarunganwa, ndio walikuwa wanaleta bidhaa za biashara kutoka Zanzibar, Bagamoyo kuja huko barani, kwenye bara huko. So nikija hapa nakumbuka